Unapata unashukuru Mungu, hicho ni cha kwanza. Mechi kama vile hizi, nimemsikia mwalimu wao anasema eti zamani walikuwa wanapigana goli 9. Huyo mpira wa zamani, huyu ni mpira wa kisasa. Cha lazima kwanza sisi hatukuruhusu goli upande wetu. Alafu na tuna game zingine mbili hapa karibu. Tuna ligi, lazima mtu unakuwa unacheza kwa mpangilio, hapana kucheza unatoa nguvu zote. Unajua kama tuna wachezaji tena wadogo, unajisikia hivyo. Lazima tunacheza kwa mpangilio. Kuna mechi nyingi na ni lazima tuzishinde zote. Ndio maana hatukutumia nguvu nyingi. Mungu ametusaidia, tumefunga za mapema. Sio sema eti hatungefunga nyingi, lakini nafasi zilipatikana, lakini ndio hivyo wamekuja wakaikaa nyuma. Inaomba sasa kucheza sana na kutumia nguvu nyingi, lakini tunamshukuru Mungu, goli 4 sio ndogo.
Sana magoli, shida ni nini?
Imefunga goli 4 sio ndogo, nishakwambia sio kila siku utakuwa unafunga goli nyingi. Kama wale wa striker wetu wawili wamefunga, wote wamefunga, ndio cha lazima. Alafu na hatukuruhusu, nimesema goli kuingia kwetu. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Mimi kama mwalimu, timu yangu ni timu chipukizi, ni timu nimetayarisha kwa miezi michache tu ili kujiandaa kwenye kombe hii. Djibouti sisi tuko kwenye nafasi ya tatu ya ligi. Mwaka jana ndio tulichukua kombe tukawakilisha Djibouti kwenye mashindano haya. Kwa hiyo timu ni chipukizi sana, ni watoto wadogo, ni wenyewe mnawaona wenyewe. Hii ni mwaka mmoja tu naanza nao na ndio unaona tunaingia katika mashindano haya. Lakini nashukuru Mungu kwaona nilikuwa nafikiria Simba itanimeza ama itanitafuna. Nilikuwa najua kama itakuwa ni 9 kwa ama 10. Kwa tulikuwa tumezoea hivyo. Djibouti kila siku 9 10, lakini tunaona zinateremka zinafika paka kwenye 4. Alhamdulillah. Naona kama mwakani tutafikiria pazuri. Kwa kweli mpira ni mpira. Na hivi naenda nyumbani ni kujiandaa vizuri. Nimeona makosa, ndarekebisha makosa. Penginevyo itawezekana kwa kuwa tumecheza kwa kuziwia. Tulikuwa tunacheza kwa kuziwia kwa kuwa tulikuwa na oga kwa kusema tusichukue magoli mengi. Kwa kuwa tulikuwa tunajua Simba. Lakini naona kama mchezo ni kama kawaida, wachezaji nilikuwa nasikia machachari sana, naona kama hawakufanya jinsi nilikuwa nafikiria, lakini nitajitahidi na mimi nipate ushindi nyumbani. Inawezekana mpira, kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Siwezi nikasema kama Simba itaweza kanifunga tena nyumbani. Sihakikishe hiyo. Hiyo imenifunga hapa na mimi nyumbani lazima nifanye vigumu, nifanye nguvu na mimi nifunge ili nifurahishe na mimi wa Djibouti.
Game plan yako ilikuwa ni kujilinda usiruhusu magoli mengi, lakini kwa bahati mbaya umefungwa goli 4.
Ndio.
Unaizungumziaje game plan yako, imefeli?
Haikufeli kwa kuwa umeona wenyewe, unaona mwenyewe kama tulikuwa na tatizo kwanza ya goalkeeper. Goalkeeper alikuwa anatoka kwenye maumivu. Huyo ndio goalkeeper wa timu ya taifa, alikuwa anatoka kwenye maumivu. Amefanya mazoezi kwa muda mdogo tu. Kwa hiyo unaona target kwenye lango sio vizuri. Kwa hiyo mazoezi alifanya ni ndogo sana, ndio unaona kama amechukua goli 3 mwenyewe za kirahisi rahisi. Kwa hiyo mimi naona kama ni goli zake amepana tu mwenyewe.
Sasa mchezo wa marudiano na utazamaji, huoni mlima umekuwa ni mrefu sasa kupanda mfano wa Kilimanjaro?
Mlima ndio ni mrefu, lakini vile vile unaweza kuwa mfupi kwa kuteremka. Mimi natarajia kama tutacheza ni mpira. Mpira.
Kocha, wachezaji wako kudondoka kila wakati, wachezaji karibia 7 wamedondoka, wanatolewa nje.
Maswali mawili ya mwisho jamani.
Ilikuwa ni moja ya plani kupata matokeo.
Sio hivyo. Kama kisi nimekwambia wachezaji ni chipukizi. Wachezaji ni wadogo sana, hawajazoea zile mechi za kimataifa. Unaona, hawajakuwa na ile level ya kuweza kupiganisha mechi ya kimataifa. Lakini nafikiri kwa mwakani watakuwa vizuri, kwa kuwa naenda kuwatengeneza vizuri.
Simba umeionaje uwezo wake?
Simba ni timu nzuri, ina wachezaji wa vipango, ina uwezo. Unajua mpira mara nyingi mpira ni pesa. Wana pesa, wananunua wachezaji wazuri. Nafikiri na wana walimu vile vile. Unaweza kuwa na pesa lakini kama huna walimu wazuri itakuwa ni yale yale. Ni kama kuwa na pesa na kuziweka ndani ya boti bila rubani.